Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, baada ya Simba Sports Club kutokea kule usio kwenye ile mechi ambayo walicheza na Bravos, timu kutokea kule Angola na kuweza kupata sare, na pia katika mechi hiyo tunaona Simba wameweza kufuzu katika hatua ya makundi katika kombe la shirikisho. Sasa baada ya Simba kuwa miongoni mwa timu nane katika kombe hili la shirikisho, ni kwamba wameweza kutua hapa Tanzania katika mwendelezo wa harakati zao au sio za ligi kuu. Sasa inasemekana kwamba baada ya mechi hiyo Simba Sports Club imeweza kutua, inasemekana kwamba katika muda uliobaki au sio, muda uliobaki ni mdogo sana, ikizingatiwa ni kwamba walikuwa katika joto la kufuzu katika mechi hiyo ya kimataifa. Hasa inasemekana kwamba macho yote katika au sio katika usajili. Sasa Ahmed Ally pamoja na timu nzima wameweza kutua na inasemekana kwamba wameweza kumpokea Feisal au sio, wameweza kuona Feisal katika airport na inasemekana kwamba kila kitu kinaonekana kuwa vizuri. Baada ya kutua Tanzania, Simba Sports Club inasemekana kwamba inaenda kukamilisha usajili wa mchezaji Feisal Salum ambaye tunaona ndiye anayezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii na kwingineko kuhusiana na kujiunga na wekundu wa Msimbazi, na tayari mabosi wa Simba tayari wameshaongea na kikosi cha Azam na uongozi kuhakikisha kabisa kwamba wanamng'oa Feisal katika klabu ya Azam na kujiunga katika klabu ya Simba. Huu ni usajili mkubwa na ni usajili wa kutisha, na endapo kama hili litaweza kuwezekana, basi itakuwa ni mpango mzuri sana kuhakikisha kabisa kwamba Feitoto anafanya makubwa, na pia inasemekana kwamba dili limeshatiki kwa sababu uongozi yeye Feitoto alikuwa ameachia uongozi wa Azam kulizungumzia. Kwa hiyo baada ya kuachia Azam kwamba waangalie hiyo ofa ya Simba kama wataikubali, basi inasemekana kwamba yeye atakubali kujiunga na wekundu wa Msimbazi kwa sababu yeye ameshasema kabisa mwanzoni kwamba ana uwezo wa kucheza timu yoyote, yaani wala hawezi kubagua timu yoyote kwa sababu yeye mpira ni kazi kama kazi nyingine. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.